Kwamba gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho amewataka wanasiasa kuzima siasa za chuki na badala yake kushughulikia masala yanayoathiri Wakenya. Joho alisema hayo wakati mamia wanawake walipokuwa wakifanya maandamano kulalamikia matamshi ya chuki na matusi miongoni mwa wanasiasa. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatupasha mengi kutoka Mombasa.
Ni maandamano ya wanawake nje ya majengo ya bunge ya serikali ya kaunti Mombasa, wakionyesha ghadhabu zao kutokana na matamshi ya chuki kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao wanadai yasiposhughulikiwa huenda yakaleta uhasama miongoni mwa Wakenya.
Sababu Mama Ngina ni mama wetu wa taifa letu. Kama sio yeye hatungekuwa hapa. Kama hakulisha bwana yake vizuri, kweli tungekuwa na hiyo. Kenyatta angeweza kuongoza, lakini alichunga mzee wake, ndio tukaweza kuwa vile tulivyo. Sasa tunamwambia kwamba anapotukanana atukanane na watu wa rika yake. Lakini sisi akina mama tumesema hatutakubali mama wetu kutukanwa. Ni mama mzazi wa watoto wote wa Kenya.
Mimi namuomba Ng'eno atoke nje naombe Mama Ngina msamaha. Mama Ngina sio rika yake. Akitaka kucheza acheze na Uhuru, lakini sio mama. Sisi sote tunamheshimu kama mama wa taifa. Na imekuwaje leo mtu anatoka nje kutukana mama ya taifa?
Leo hii tangu handshake hatujasikia watu wakikorogana. Kumekuwa na amani katika taifa la Kenya, kumekuwa na utulivu katika taifa la Kenya, lakini twawajua nyinyi wale wale munzoea vya kunyonga vya kuchinja hamuviwezi.
Alizaliwa na mama na akalelewa na mama na akamfika mahali huko.
Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kwa upande wake amewataka wanasiasa kushughulikia matatizo yanayomkumba Mkenya wa kawaida badala ya kujihusisha na siasa za chuki na kuwakejeli wengine.
We haven't even concluded fully our conversations on COVID and recovery. We haven't flattened the curve. Fact as they are, there are better things to do today than play politics, my friend.
Walikuja kwa sababu ya handshake. Handshake ituletea nini? Amani. Tumekaa na amani.
Naona mumechukua haiba ya kusema sana na kuzungumza, na sisi kwa huku kwani huwa twasema wenye kuzungumza sana na wenye maneno huwa nkina mama. Safarini tutawavisha madera, tutawavisha madera kwa sababu twaona nyinyi mushajisahau, mumejisahau kama nyinyi viongozi, mumejisahau mwataka nini ya kufanya.
Wazee walikuwa tunawaheshimu na tunawafuata ili watuoneshe njia, lakini siku hizi vijana wa siku hizi wamekosa hiyo heshima, mpaka wanajinyima heshima wenyewe, hata unaona wanaua wazazi wao. Hiyo ni kuoneshana kwamba hatuja kuwa na zile tabia ambazo zinatakikana mtu awe nazo kwa mdogo wake.
Viongozi hawa pia wametaka kampeni za mwaka 2020 kukoma, wakisema ndio chanzo cha kupanda kwa joto la siasa nchini. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.